Zitakuwa bayana siri.
Kuhusiana na masala ya kuozesha, jamani, kuna vitabu rasmi, hati za ndoa zinazotolewa ni original za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa wewe shekhe wa kata na wewe imamu, ule mpango wa kuandika vikaratasi unamwandikia mtu barua haupo tena, au mpango wa hati imeandikwa hati moja namba moja original, kazi yako unatoa photocopy, ni kosa la jinai, utafungwa. Si tumeelewana vizuri? Kwa sababu umefanya ghushi, na Mtume anasema man ghashana falaisa minna. Una haja gani ya kufanya ghushi akati vitabu vipo? Kitabu mpaka leseni unapewa ni 110,000 tu. Kitabu mpaka leseni mpaka kitambulisho ni 110,000. Kitabu kimoja ni shilingi 55,000. Una haja gani ya kufanya ghushi? Na vipo vinapatikana kwa wingi, na yote anayetaka afanye mawasiliano na ofisi yangu hapa mkoani. Wasilisha pesa yako, tunakuletea kitabu chako popote ulipo, kitakufikia. Otherwise uje au tukutumie, kitakufikia kupitia shekhe wako wa wilaya. Kwa hiyo hakuna haja ule mfumo wa zamani ndio mnaruhusu mambo haya ya mengine aliyozungumza Chief Kadhi. Kwa hiyo hakuna haja ya kutoa photocopy hati za ndoa. Basi kuna vitabu ambavyo vile vitabu vya mwanzo havifai tena na vimefutika, lakini kuna watu bado wanavyo. Zile hati za miaka hiyo bado wanazo, zile hazitumiki tena. Ukigundulika umeozesha na hati zile, wewe umefanya kosa la jinai. Sisi tumelana jamani? Hilo lingine miongoni mwa mambo aliyodokeza Chief Kadhi, kuna watu wanaozesha wanawake bado hawajaachika. Ili mwanamke aachike kunakuwa kuna eda, sio? Eda haikumalizika tayari yule mwanamama ameshapatana na mchumba wake mwingine kabla ya eda, anaozeshwa, ndoa batili. Kwa hiyo unaweza ukajiona unakimbilia kwenye jambo ili ufanikishe au mkomeshe yule mumeo wa awali, kumbe unajikomesha mwenyewe. Hii inaingia mimbabil qiyas, ni sawasawa na mtu ambaye yeye ana mzee wake ana mali nyingi, sio? Kwa hiyo kuwa mzee wake ana mali nyingi, anaona mzee atakufa lini ili yeye arithi, yeye hana kazi, hana. Kwa hiyo anachokifanya anamvizia mzee, anamwitia majambazi wamuue afe ili afanye nini? Sheria inasemaje? Sheria ya mirathi inasema qatilu abahu la yarithu, mwenye kumuua mzazi wake afanye nini? Na hata mzazi mwenye kumuua mtoto wake wa bila aksi sahihi harithi, kwa sababu sheria inasema man taajala fi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kufanya haraka kuliendea jambo kabla ya wakati wake huadhibiwa kwa kunyimwa. Na wewe mama mwenye kufanya haraka uolewe ili umkomeshe ule mume wa mwanzo, wakati eda hujamaliza, ndoa yako batili, unazini. Sisi tumeelewana vizuri? Tuna haki mashekhe na walimu tujitathmini, na mtu anapokuja anataka kuoa tumjue, unataka kumuoa nani? Je, ni mke alioachika alioachwa au ni mke kigoli bado hajaolewa? Tujitathmini, tujue hivyo, tuwaulize. Akificha ujue huyu si mwema. Sasa kama asipopewa elimu na wewe, atapewa elimu na nani? Ye hawajui, majahili hawa. Kwa hiyo wenye kuwafundisha ni sisi. Ndio maana kule wenzetu ukienda kusema kule swala la ndoa ni booking, yani kama vile tiketi kule kwa wenzetu, siwataji watu gani, unafanya booking afu inatangazwa, jamani, fulani anataka kumuoa fulani, mwenye pingamizi tuna mwezi mmoja aje kuleta pingamizi. Udadadeki, sijui tumeelewa vizuri. Akitokea tu huko Mwanamama katokea banani, ambia amekuja Bikaundime bwana. Bikaundime anasema Bwana Thomas alimzalisha na akamtelekeza na wanaishi wao kama vinyumba, mtu na hawara yake. Ndoa stop. Imeeleka vizuri? Ndoa haipo kwa sababu tayari Bikaundime katoa pingamizi la Bwana Thomas kutokuoa. Simeeleka vizuri? Sasa sisi tumekaa kama Voda Faster. Kila kitu tit for tat, leti hapo hapo. Tuache mambo hayo, tujitathmini, tuwaulize, tuwachunguze. Mimi mfano juzi nimepigiwa simu, simjui mtu aliyonipigia simu, sijui katoka Dar es Salaam, sijui wapi huko huko. Anaambia bwana shekhe, alhamdulillah walimu wengine wana maono ya mbali. Shekhe, mimi nimeletewa ndoa, lakini ndoa hii mwanamama anayetaka kuolewa ameachwa na mume wake. Kwa hiyo katika kuachwa na mume wake, na mume amemwambia sasa nimekuacha, uko huru hata kuolewa na mume mwingine tena. Kwa hiyo amekuja kwangu na mchumba wake wa sasa hivi, pengine yule mchumba ndo aliochangia mpaka huyo aachwe, na mengine mashetani. Kwa hivyo aambia anataka tumuozeshe. Sheria dini si inasema shekhe kwamba katika masuala ya kufanyiwa haraka ikiwepo ndoa, mtu akitaka kuoa na kuolewa. Nikamwambia ndio, lakini sio haraka hivyo kama unavyoelewa wewe. Yaani mtu tu akija hata kama mke wa mtu basi aolewe, kuna ukewenza, umewenza. Haya, nakuuliza maswali bwana, huyo mwanamke je, kaachwa hakuachwa? Kaachwa. Toka alivyoachwa, akisema toka alivyoachwa sasa hivi kama nakimbilia mwezi wa pili hivi. Kaambia mwezi wa pili huyo mke wa mtu. Wakati wowote mume anaweza akarudi reverse, na inaruhusiwa, si mkewe? Kwani ni baini hiyo? Imeeleka vizuri? Kwa hiyo sasa nini kilichokuwa? Nilimwambia muache mpaka amalize eda, zitimie hizo ni yellow card. Ikishafika red card, kadi nyekundu, si talaka tatu, khalas, mchezo umeisha. Sasa mume asisema tu anaweza akaolewa popote, nimeshamalizana naye. Lakini shekhe kakaa miaka mitatu. Nikaambia sawa, kakaa miaka mitatu. Wewe unajua miaka mitatu hiyo walikuwa wanaishije? Walikuwa wanawasiliana tu, lakini hakuna chochote kinachotendeka. Sawa, atakaye miaka 50 hakuna chochote kinachotendeka. Kulitamkwa tamko la talaka, hicho ndo kinachotakiwa. Je, alipopelekwa kwao aliambiwa nimekuacha? Imeeleka vizuri? Na huyu mwanadada ambaye anataka kuolewa kwa haraka, kumbe kakaa miaka mitatu. Kwa nini miaka ile asianzishe harakati na purukushani za kudai talaka? Kwa maana alikuwa bado anaishi na mume wake na anajua huyu mume huyu mke, wanajua wenyewe wanavyospend, sio? Kwa hiyo yeye alikuwa na jukumu katika ile miaka mitatu aanzishe harakati za kudai talaka yake, za kudai uhuru, sio? Kwa hiyo kama alikaa kimya, yeye alikuwa anajua ipo siku mume wangu atanirejea. Na kama mume naye alikaa kimya, alijua ipo siku nitarudi kwa mke wangu. Kwa hiyo bado ni mke wa mtu, haimaanishi mtu na wengi tunahukumu hivyo kwamba miezi 6 ikipita khalas, miezi 3, hata kama hakutamkiwa kwamba ameachwa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa mfumo huu na watu wanakwenda kuzini. Fanaudhu billahi min dhalik. Tuwe ni makini, tuwe ni active. Na hili swala niliongea na Mheshimiwa Mufti kwamba tuhakikishe linafanyika kongamano kubwa, ifanyike semina elekezi kwa ajili ya kuja kuzungumzia masala mazima ya habari za ndoa, talaka, mirathi, mali ya wakfu na amana, ambapo pia linawahusu hawa makadhi wetu. Kwa hiyo hili ni tambihi langu nilikuwa nimeliona. Nashukuru yule shekhe alinielewa wa wapi sijui huko, Akasema basi mimi sasa hivi, kumbe anavyoniambia vile ilikuwa alasiri ndo ndoa. Akavunja, baadaye akanipigia simu, shekhe, nimevunja na sasa nimewambia wakakae mpaka miezi 3 imalizike, ile talaka iwe safi ndio aweze kuolewa.